Mambo vipi ndugu? Leo hii nakuletea somo linalosema jinsi ya kumpata mwenza kupitia mitandao ya kijamii. Faida za kumpata mwenza kupitia mitandao ya kijamii. Faida ya kwanza ya kumpata mwenza kupitia, kabla tujaendelea na somo letu, ningependa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na kama tayari umesubscribe, nakushukuru sana kwa support yako. Asante. Karibu katika somo. Faida ya kupata mwenza kwa kupitia njia ya mitandao. Faida ya kwanza ni njia rahisi ya kumpata mwenza. Kumbuka, huna haja ya kutumia gharama yoyote. Kwa hiyo kwa kuweka MB zako tu unawasiliana na yeyote ambaye unamtaka, mnaunda urafiki wenu, unakuwa ndo mwanzo wa mapenzi yenu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa sababu ina urahisi mkubwa. Faida ya pili, haina gharama kubwa ya uhitaji wa kuonana. Kumbuka maendeleo ya huyo rafiki yako au huyo mwenza wako, wakati wote utakuwa ukihitaji picha. Hizo picha zitakuonyesha yeye anaendeleaje, kama kawa mnene, kawa mwembamba. Itakusaidia. Huna haja ya kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, labda kutoka Mbeya kwenda Arusha, eti ukamjulie hali anaendeleaje. Hapana. Ukiwa sehemu hiyo uliopo waweza kujua mwenza wako anaendeleaje. Kwa haina gharama kabisa ya kuhitaji kuonana mara kwa mara pasipo sababu. Faida ya tatu, unamchagua yeyote umtakaye kwa muda sahihi. Ina maana gani? Kama wewe unampenda mzungu, basi unaingia kwenye profile za wazungu, unamchagua mzungu mmoja hapo, akikubaliana na wewe, basi mnaanzisha mahusiano yenu. Kama unampenda Muhindi, unaingia katika profile za Wahindi, unampata huyo Muhindi. Hali kadhalika na kuhusiana na makabila na tamaduni tofauti tofauti duniani, unamtaka yule unayemtaka, unamuhitaji yule unayemtaka, utampata. Awe kutoka Mombasa, awe kutoka Nairobi, kwako itakuwa rahisi. Faida ya nne ya kutafuta mwenza kupitia mtandao wa kijamii. Mtandao wa kijamii una uwezo wa kukukutanisha na mpenzi mliopotezana muda mrefu. Ina faida kubwa, kwani hata ule uliokuwa unampenda kwa dhati waweza kumpata kupitia Facebook, waweza kumpata kupitia profile za marafiki zako kwamba wamemwadi kama rafiki yao, na mkaanza kuwasiliana na ukamrudisha mpenzi wako wa zamani. Kwa kupitia mitandao ya kijamii ina faida sana kuunganisha hata watu waliopotea. Faida ya tano, kumbuka mitandao ya kijamii sio mapenzi ana kwa ana. Hivyo huweza kumrahisishia mtu kuongea mambo yote ya moyoni. Kama ujuavyo, watoto wa kiume miaka hii kujieleza mbele ya mtoto wa kike imekuwa ni janga kubwa la taifa. Kumbuka miaka ya nyuma watoto wa kiume walikuwa na uwezo wa kujieleza mpaka mtoto wa kike anaanza kuchimba chini. Lakini saizi imeonekana ni tofauti. Watu wengi wameshindwa kujieleza, lakini mitandao ya kijamii imekuja kuwarahisishia. Mtu kwa kupitia kuchatichati tu katika mtandao anajikuta anajibebea mke. Mtu analo la moyoni lolote anajikuta analiandika, anamkabidhi huyo ndugu, na kwake inakuwa rahisi. Hivyo hata kama mtu ana dukuduku lolote linalomtatiza, yawezekana amemkela, yawezekana na shida yoyote, yawezekana kuna jambo anataka lifahamu la kiundani la mwenza wake, atamuuliza tu, kwa sababu hapo mbali hatakuwa na shaka yoyote. Faida ya sita, huokoa muda wa kufuatana fuatana na mpenzi wako, kwani kwa kupitia mtandao wa kijamii hata uwapo nyumbani kwako Una uwezo wa kuwasiliana na huyo mwenza wako na mkafurahi, hamna haja ya kuwa pamoja ili muweze kuongea. Tena kwa sasa teknolojia ilivyokuwa, kwa kutumia video call mnaonana mahala popote wakati wowote. Inawaunganisha pia na ndugu na jamaa kwa urahisi zaidi. Faida ya saba ni njia ambayo haina hofu ya kukataliwa. Kumbuka katika mitandao ya kijamii kuna maelfu ya watu wamo mle. Kwa hiyo unapokuwa unawasiliana na mtu mmoja, hata ikitokea unahisi atakukataa, unakuwa na uhakika utaongea na mwingine. Hiyo moja. Pili, kwa kuwa unakuwa unaongea naye kwa kupitia chatting za mtandao wa kijamii, hofu yake haiwi kubwa kama yule mtu ambaye mnakuwa mnakaa naye mtaa mmoja ama unasoma naye darasa moja. Unaogopa kwamba akinikataa shule nzima itajua. Lakini kwenye mtandao wa kijamii hata akikukataa atajua nani? Akikataa unamwacha na maisha yake, una testi zaidi sehemu nyingine na maisha yanakuwa. Faida ya nane, kupitia mitandao ya kijamii kuna usalama madhubuti. Kwani unapokuwa unawasiliana na huyo mwenza wako, huna haja ya kumtafuta eti mlinzi ili uende kwa huyo mwenza wako. Kwa mfano yale mapenzi ana kwa ana ya kumtafuta mwenza wako, kipindi ambacho ungependa kuonana naye ni lazima uhakikishe nyumba yako unaoishi unaiacha katika mazingira gani. Lakini kupitia mtandao wa kijamii, kipindi ambacho mnajenga mapenzi yenu ya awali, unakuwa muda mwingi unawasiliana naye nyumbani kwako, kwa huna haja ya kumtafuta mlinzi au kutumia gharama nyingine za kuliendeleza hilo penzi lenu. Faida ya tisa, huwaweka karibu wapendanao muda mwingi. Kinachotakiwa hapa ni simu yako tu kuwa na chaji muda wote au kompyuta yako. Kwa mtajikuta ni watu mnaowasiliana masaa yote, wakati wote, iwe asubuhi, iwe usiku. Tofauti na mapenzi ya ana kwa ana, yawezekana ukaenda kumtembelea mwenza wako usimkute, yawezekana ukaenda kumtembelea mwenzi wako, sababu nyingine tu ikatokea hapo katikati yenu msionane. Lakini kwenye mtandao wa kijamii muda wote mnawasiliana, kwa hiyo inawapa ujirani na ukaribu mkubwa wa kufahamiana zaidi. Faida ya 10, hurahisisha upatikanaji wa taarifa. Kumbuka mapenzi ana kwa ana, muda wote unakuwa unamuuliza mwenza wako, umesoma darasa la ngapi? Ulizaliwa wapi? Unaishi wapi? Si ndugu yako ni nani? Lakini katika mitandao ya kijamii hizo taarifa unakuwa umezikuta zishawekwa katika profile ya huyo mwenza wako. Kwa hiyo wewe ni kufungua na kuzisoma na kuzishika. Kwa hiyo unajikuta kwa muda mfupi unakuwa uishapata taarifa karibia zote unazozihitaji. Lakini mapenzi ana kwa ana unajikuta miaka kadhaa bado hujamtambua mwenzako, kwa sababu mpaka aseme ndipo ufahamu, au labda kama ndo ulisoma naye darasa moja au mliishi mtaa mmoja. Kinyume cha hapo utapata tabu sana. Faida ya 11, huongeza ufanisi wa kazi. Kwa kuwa muda mwingi mnakuwa mnawasiliana na mnawasiliana kwa kupitia mitandao ya kijamii, kumbe mnaweza mkawa mnawasiliana huku kazi zinafanyika. Tofauti na mapenzi ana kwa ana kwamba leo mmepanga mkaonane mtoni, huo muda mtakaokuwa mtoni hata kazi zingine zitalala. Muda huo mtakapokuwa mpo sijui stendi, mnacheka mnafurahi, shughuli nyingine zitalala. Lakini kwa kupitia mtandaoni kazi zitaenda vema na masuala yatakuwa safi kabisa. Faida ya 12, hutoa mwanya wa kuzifahamu sehemu ngeni. Kumbuka, huyo mnayewasiliana naye yawezekana anatoka Kampala Uganda, yawezekana anatoka Sudani na sehemu nyingine duniani kama Marekani na Uingereza, Afrika Kusini. Kwa hiyo kwa kupitia huyo mwenza wako mpya katika mtandao wa kijamii unajikuta unafahamu sehemu ambazo hata hujaienda kuziishi na ukazifurahia. Hebu fikiria leo hii unampata mtoto wa Kihindi, unampata mtoto wa Kivenezuela. Kitakachojiri hapo Ni kufaidi sehemu ngeni na kupata uzoefu mwingine kabisa katika maisha kwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Na faida ya 13, husaidia kufahamu tamaduni tofauti tofauti. Kama wewe ni Mtanzania, utajikuta ukifahamu Wakenya wanaishi vipi, watu wa Uganda, Zambia, Kongo. Hivyo itakupa fursa nyingine ya kufahamu nje ya kile ulichokuwa unakifahamu. Tofauti na inapotokea mnaamua kuoana, kuishi watu wa jamii moja, inakufanya akili yako endelee kufahamu yale mambo yanayokuzunguka wewe tu. Lakini kitokea umeamua kuishi na mtu ambaye ni tofauti wa kabila lingine, labda Mchina, Mhindi, utafahamu na tamaduni zingine. Kwa leo nimekuletea faida chache tu. Najua faida zipo nyingi sana. Usisite katika komenti zako kuziandika faida zingine ambazo unazifahamu we mwenzangu. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka muda huu. Usisite kuendelea kupitia video zingine kwa kulike na kukomenti pia. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwaheri.